Mtazamaji, shinikizo limetolewa kwa viongozi wa jamii za wafugaji kuweka mikakati ambayo itatoa fursa za wajane kujisimamia kibiashara, huku serikali za maeneo bunge na hata za kaunti zikitakiwa kuwaweka katika mstari wa mbele kwa utoaji wa basari. Kadhalika, wajane hao pia wamehimizwa kuangazia masuala ya sheria, haswa baada ya waume wao kuaga dunia, huku ikibainika kuwa wengi wanapokonywa mali waliotafuta wakati waume wao walikuwa hai, ili kuwawezesha kuendeleza maisha yao pasi na kutengwa. Moses Wanjala na taarifa hiyo.
Ofisi ya mshauri wa rais kuhusu mambo ya haki za wanawake imekuwa katika pilikapilika za kuwahamasisha wanawake wajane kuhusu haki zao kote nchini kutokana na kusahaulika pale waume zao wanapofariki. Wakati huu, kwa ushirikiano na ofisi ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Marsabit, mshauri wa haki za wanawake Harriet Chigai alitoa akiandamana na maafisa wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayotoa mafunzo ya sheria, uwekezaji na uendelevu wa maisha baada ya kufiwa.
Wamama ndio nguzo ya nchi yetu. Kweli au uongo? Wamama ndio wanaweza kutafutia watoto chakula. Inaweza kuwa shida imekuwa mingi.
Aidha, changamoto ya watoto kupata elimu imejitokeza pakubwa, kwani gharama ya masomo iko juu na mkono unaotegemewa ni mmoja, na kwa jamii za wafugaji watoto ni wengi. Hapa watoto wengine wanakosa shule.
Leo tunasema dunia haisongi, lazima tusonge pamoja na kina mama. Serikali inasema tunawajali wajane na tunawajali kina mama.
Let us make education affordable. Wacha tufanye elimu, elimu ambayo inaweza mtoto wa maskini anaweza kupata elimu.
Katika mpango huu, wanawake wajane walio katika vikundi wanapigwa jeki na kupata vifaa ambavyo vinachangia biashara zao ili waweze kujikimu ipasavyo.
It touches the life of women who sell charcoal. It touches the life of women who sell firewood in order to bring up their children.
And I'm here to encourage widows. Kile umepewa kwa mkono wako, shikilia kwa nguvu.
Mradi huu unaohusisha kina mama umedhamiria kutoa fursa kwao kujikimu na kujiendeleza kimaisha pasi na matatizo ya kushughulikia familia zao, huku zaidi ya wanawake 3,000 waliohudhuria mkutano huu ikiwa ni fursa yao kupata mwelekeo, haswa ikibainika kuwa yapo matatizo kwa wajane, haswa wanaume wao wanapoondoka, huku baadhi ya jamaa zao wakiwatenga na wengine kufukuzwa. Moses Wanjala, NTV.